Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kukutana pamoja nawe alfajiri hii ya leo, Jumanne hii njema ambayo Bwana ameifanya kwa kusudi lake. Ninamshukuru Mungu ambaye ametulinda kwa utukufu wake na nguvu zake usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na hata asubuhi hii ametupa neema hii ya nafasi hii ya kusikia tena ujumbe wake wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu tangu Ijumaa iliyopita. Nimekuwa nikisema nayo kwa habari ya namna ya kuomba neema ya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu, ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Na leo ninataka niendelee pale tulipokomea siku ya jana Jumatatu. Nataka niseme nawe namna ya kuendeleza uamsho. Namna ya kuendeleza uamsho. Hosea sura ya 10 mstari wa 12. Hosea sura ya 10 mstari wa 12. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Ngoja nirudie. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya Jumanne hii njema ambayo Baba umeifanya kwa sababu ya kusudi lako katika jina la Yesu. Pamoja na msikilizaji wangu huyu, tunajitoa sadaka Mungu kukutumikia wewe Jumanne hii ya leo. Tutumie sawasawa na mapenzi yako. Litimize kusudi lako Baba ambalo umelikusudia kwenye kiti chako cha enzi Jumanne hii ya leo kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye anaenda kusikia ujumbe huu kwa ajili ya kusudi lako Bwana. Asante Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko tayari kutufundisha tena alfajiri hii leo, ili Mungu ukapate kutufundisha kile ambacho umekusudia. Nami ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, kama mtumwa nisiyekuwa na faida, nitumie jinsi upendavyo e Bwana. Naomba Mungu wangu unitumie jinsi upendavyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, namshukuru Mungu mwaminifu ambaye amekuwa akitutia nguvu kwenye safari yetu ya somo hili la uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu tangu Ijumaa iliyopita, na leo kwenye siku yetu hii ya tano tunapoendelea, tunaendelea kuona wema wa Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Namshukuru Mungu ambaye pamoja na yote lakini kwa kweli amekuwa mwaminifu sana kunitia nguvu, amekuwa mwaminifu kututia nguvu sote tuliodhamiria kulitumikia kusudi lake. Ni muhimu sana mpendwa msikilizaji wangu kuwa makini kuendeleza kile Bwana alichoanzisha ndani yetu. Maandiko yanasema katika Wafilipi sura ile ya kwanza mstari ule wa 6, Mtume Paulo analiambia kanisa la Wafilipi, anasema, nami niliaminio ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Lakini ndivyo pia anavyo katika Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 2 anasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu ndiye anayeanzisha kazi njema ya kiimani ndani yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa makini. Yeye anapoanzisha kazi njema ndani yetu, ni muhimu kuwa makini kuendeleza kile ambacho Bwana ameanzisha ndani yako. Bwana ameanzisha huduma gani ndani yako? Kuwa makini kuiendeleza. Ameanzisha huduma ya uimbaji, ameanzisha huduma ya uinjilisti, ameanzisha huduma ya unabii, ameanzisha huduma ya uchungaji. Ameanzisha huduma gani ndani yako?
Kuwa makini kuiendeleza. Pale Mungu anapotufanya upya, anapotuhuisha, anapotufufua, basi ni muhimu kukaa katika mkao wa kuendelea katika nguvu za Mungu ili kile alichoweka ndani yetu kisipotee. Tumeona kwa siku hizi kadhaa kwamba pale mtu mmoja mmoja au kanisa au kundi linapokuwa halijakaa katika mkao wa kumpendeza Mungu, basi linahitaji neema ya Mungu ya kufanywa upya ili liweze kutembea vizuri. Na nikupe tu siri mpendwa wangu, na hili nilisema wazi, sema tu wazi kwamba ili kanisa lielewe uamsho, si tu kwamba unahitaji kwa mtu mmoja mmoja au kanisa, bali hata kwa taifa. Pale tunapoona taifa linaelekea kwenye mkao ambao sio, ni muhimu sana kuomba neema ya Mungu ya uamsho kuhuishwa na kuponywa kwa upya. Pale tunapoona kwamba taifa maskini wanaonewa, yatima wananyimwa haki zao, wajane wanaonewa, ni muhimu kama kanisa tukarudi magotini kuomba neema ya Mungu ya uamsho. Pale tunapoona haki haitendeki kwenye eneo lolote kwenye taifa, ni muhimu kurudi magotini kuomba neema ya uamsho. Mithali sura ya 14 mstari wa 34, maandiko yanasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Kwa hiyo katika taifa tunapoona haki haitendeki, ni muhimu kurudi magotini kumwomba Mungu aliponye taifa. Ninaamini katika Mungu kuingilia kati taifa lolote lile ambalo watu wake wanaonewa. Ikiwa watu hao wakimlilia Mungu, Mungu anaweza kuingilia kati. Maana ninaamini kuwa kila mamlaka iliyoko madarakani iko pale kwa sababu Mungu ameruhusu iwepo. Haijalishi imeingia kwa hila au kwa halali, ili mradi iko pale madarakani, najua Mungu ameruhusu iwepo pale. Kwa hiyo mamlaka yoyote ikiwa haitendi haki, haitendi haki kwa maskini, haitendi haki kwa yatima, haitendi haki kwa wajane, haitendi haki kwa wananchi wake, kama kanisa na kama taifa tunaweza kumlilia Mungu naye ataingilia kati. Kutoka sura ya 22 mstari wa 22 mpaka 24, Mungu anasema, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu watakuwa yatima. Kwa hiyo mamlaka yoyote, uongozi wowote, serikali yoyote itakayowaonea wajane, itakayowaonea yatima, wakimlilia Mungu, hakika Mungu atasikia. Na Mungu anasema hasira yake itashuka dhidi ya serikali hiyo, naye atawaua wake zao, ataleta maafa katikati ya watoto wao. Kwa hiyo ni muhimu kama taifa tukaangalia, kama taifa tukiweza kumlilia Mungu aachilie uamsho, aingilie kati na kufanya upya pale taifa uongozi wake hautakuwa ukitenda haki kwa watu wake, Mungu anaweza akafanya. Pale tunapoona uchumi wa taifa umekaa vibaya, lazima turudi magotini tumwambie Mungu, tunataka utuponye kwenye uchumi wa taifa letu. Na Mungu yuko tayari, mpendo wangu, kuingilia kati. Sijui tu kama watu huwa wanafanya ufuatiliaji wa karibu kwenye maeneo tunayoyaishi, lakini nitoe wito hata sasa kwenye taifa letu la Tanzania, tunahitaji sana neema ya kufanywa upya na Mungu kama taifa. Nyakati ambazo waovu wanapokuwa na nguvu, wezi, majambazi, waabudu miungu wanapoongezeka, ni muhimu sana kumlilia Mungu aingilie kati na kutuponya. Sasa hili linategemea na kanisa linavyojitambua. Wako watu hawaamini yanayoendelea kwenye taifa ni kama kitu cha kawaida, lakini usichukulie kile kitu kama ni cha kawaida. Yako mambo uyaangalie kwa jicho la rohoni, na mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, leo katika siku yetu ya Jumanne hii ya leo, ninaomba tuendelee kumlilia Mungu atuhuishe, atufanye upya, atufinyange kwa upya. Pamoja na mambo mengi ambayo unamtafuta Mungu, nataka tuelekeze mioyo yetu katika kumtafuta Mungu. Mungu yuko tayari kutusikiliza. Mpendwa msikilizaji wangu, nilisema siku ya jana ya kwamba Jumatatu ya jana, leo Jumanne, lakini kesho Jumatano na Alhamisi, Pamoja na kwamba hatutakuwa tunafunga, lakini ninataka uchukue hatua ya kuomba pamoja nami, kuendelea kumsihi Mungu aendelee kuachilia uamsho katikati yetu. Aendelee kuachilia uamsho, mpendwa msikilizaji wangu. Aendelee kuachilia uamsho. Pale Bwana anapoachilia uamsho, ni muhimu sana kuendelea hivyo, kuendelea na hiyo nguvu katika kumtafuta Mungu kwenye kila eneo. Na Mungu anasema nasi ujumbe wa kinabii asubuhi ya leo, wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Huu sio wakati wa kukata tamaa. Huu sio wakati wa kukaa kimya. Huu sio wakati kanisa la Mtwara, kanisa la Lindi, kanisa la Pwani, kanisa la Tanzania. Huu sio wakati wa kukaa kimya. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kutunyeshea haki. Angalia mpendwa msikilizaji wangu, haya ni majira ya kumtafuta Bwana, sio wakati wa kukata tamaa, sio wakati wa kukata tamaa. Wakati Mungu ameachilia nguvu yake ndani yako na kukufanya upya, haijalishi hata kama ulikuwa umeanguka, kama Bwana amekusamehe na kukufanya upya, basi haya ni majira ya kumtafuta Bwana tena na nguvu zake. Mungu anatoa ujumbe wake wa kinabii akisema katika Zaburi ya 105 mstari wa 4, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kumbe watu wamtafutao Bwana siku zote, hao ndio walio na nguvu ya Mungu, hao ndio walio na Mungu. Msikilizaji wangu, kuanzia sasa mtafute Mungu, mtafute Mungu tena na nguvu zake. Usikubali tena kufa kiroho, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali mazingira ya kukatisha tamaa, usikubali wanadamu wa kukatisha tamaa, usikubali mtu awaye yote akurudishe nyuma, usikubali kiongozi wako akurudishe nyuma, usikubali baba au mama au watoto au ndugu akurudishe nyuma. Mbinguni kila mtu ataenda kutoa hesabu yake yeye mwenyewe. Mchungaji wako kiongozi ana sehemu yake ya kutoa mahesabu yake, wewe una sehemu yako. Simama kwenye nafasi yako mwenyewe. Yesu aliyeshinda msalabani ndiye wa kumwangalia, maana ushindi uko kwake. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako, yeye ndiye tunayepaswa kumwangalia. Sasa msikilizaji wangu, nisikilize, unafanyeje sasa ili kuendeleza uamsho? Ufanyeje? Jambo la kwanza, maombi ya bidii yasikatike ndani yako. Yakobo sura 5 mstari wa 16, andiko anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ninakutaka mpendwa msikilizaji wangu, maombi yasikatike ndani yako. Sio Jumatatu, sio Jumanne kama ya leo, sio Jumatano, sio Alhamisi, sio Ijumaa, sio Jumamosi, sio Jumapili. Si katika kufunga, si katika kutokufunga. Ninataka maombi yasikatike ndani yako. Kila siku uwe mtu wa maisha ya maombi. Ninataka ubadilishe staili ya maisha yako. Maisha yako yawe ya maombi. Ninataka ubadilishe maisha yako yawe ya maombi, mpendwa msikilizaji wangu. Uwe na malengo ya maombi, uwe na mipango na mikakati ya maombi. Ujaribu kuona katika kipindi fulani ni jambo gani Mungu umeona akilifanya, ni jambo gani umeona Mungu akijibu, ni jambo gani umeona Mungu akiingilia kati. Ninataka uwe mtu wa maombi ya bidii. Mungu anapotufanya upya, maombi ya bidii yanahitajika sana, mpendwa msikilizaji wangu. Nina uzoefu kwenye maisha yangu ya kumtumikia Mungu kwamba kati ya kazi nzito katika kumtafuta Mungu basi ni maombi, kwa sababu katika maombi tumekuwa tukishughulikia falme na mamlaka na majeshi ya kuzimu. Hizi mamlaka haziwezi zikatuacha hovyo hovyo, lazima zitakuwa tayari kutushambulia na sisi pia kwa namna yoyote ile. Bwana anapoachilia uamsho, ni muhimu sana kuendeleza maombi ya bidii. Endeleza maombi ya kufunga kila wakati, kuutiisha mwili. Endeleza maombi kwa kila njia. Na huu ni wito wangu kwa vijana, maana vijana wana changamoto nyingi. Ni muhimu sana ukawa na bidii ya maombi ya kufunga, kuhakikisha unautiisha mwili, unatiisha tamaa za ujanani. Huwa ninashauri hili, na sio sheria wala haijaandikwa kwenye Biblia mahali popote pale. Huwa ninapenda kuambia vijana ya kwamba hebu jiwekee desturi ya angalau kufunga mara moja au mara mbili kwa wiki. Itakusaidia sana kutiisha tamaa za ujanani, itakusaidia sana kutiisha tamaa za mwili, itakusaidia sana kutiisha tamaa za macho. Endeleza maombi ya kufunga kila wakati, kutiisha mwili wako. Endeleza maombi kwa kila njia. Unapoona adui analeta udhaifu kwa njia moja, wewe tumia njia nyingine kuomba. Usiogope mashambulizi ya adui, lazima atushambulie. As long tunaishi hapa duniani, lazima adui atushambulie. Kwa kadri ambavyo tunamtumikia Mungu, lazima adui atushambulie. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, ushindi Mungu amekwisha kutupa. Katika Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 57, Mungu anasema, Maandiko matakatifu anasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ushindi ni wetu, mpendwa msikilizaji wangu. Ushindi tumekwisha kupewa, mpendwa wangu, katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda, kwa kuwa Yesu Kristo yuko pamoja nasi, na kwa kuwa anatushindia, basi hatuna kitu cha kutushinda, hakuna kitu cha kutuogofya. Pamoja na kwamba mashambulizi hayatakoma, yataendelea kuja kwetu, kwa maana hakika wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala aliyopo wala atakao kuwapo wala wenye uwezo wala aliyo juu wala aliyo chini wala kiumbe kingine chochote, mpendwa msikilizaji wangu, hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hakikisha unaendeleza kazi ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Nimesema hapo juu, nimesema ya kwamba Mungu alikuwa akitusemesha. Nisema ujumbe huu siku moja. Alikuwa akitusemesha kwamba yeye Mungu aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu ataimaliza hata siku ya kuja kwake Kristo. Kazi ambayo Bwana ameianzisha ndani yako haijaisha. Ndio maana uko hai leo. Ingekuwa imekwisha kuisha, basi ungekuwa umekwisha kufa. Lakini kwa kuwa bado uko hai, kazi ambayo Bwana ameianzisha ndani yako au kazi ambayo Bwana anataka uimalize bado haijaisha. Kwa kuwa bado uko hai, kazi ambayo Bwana ameianzisha ndani yako bado haijaisha, wala hujaifanya ipasavyo. Sasa kwa nini ukate tamaa mapema hivyo? Yale maono aliyoweka ndani yako yamepotelea wapi? Mbona umekata tamaa mapema sana? Mbona umekata tamaa mapema sana, mpendwa msikilizaji wangu? Sasa usikubali kurudi nyuma. Maadamu Bwana amekuhuisha, maadamu Bwana amefufua upya kazi yake ndani yako, maadamu Bwana amekuhuisha kwa upya, sasa ninakutaka usonge mbele. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, nimelisema neno lako la kinabii ambalo Mungu umeweka ndani yangu, na ninakushukuru sana Roho Mtakatifu ambaye umekuwa ukinitia nguvu kusema ujumbe huu. E Bwana, asante kwa neema yako. Ninakuomba Mungu wangu mwema na Mungu wangu mwaminifu, kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye alikuwa ameanguka kwenye dhambi, ambaye alikuwa amerudi nyuma, ambaye alikuwa amekatishwa tamaa, yamkini viongozi wake walikuwa wamemkatisha tamaa, na hata akafika mahali akakata tamaa hata kukutumikia wewe, na hata akafika mahali yale maono ambayo ulikuwa umeweka ndani yake sasa anaona kabisa ya kwamba hawezi tena kuyatimiza. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ninajua ya kwamba kwa kuwa bado yuko hai, Mungu, ile kazi ambayo ulikuwa umemwitia bado hajaimaliza. Baba, ninaamini ya kwamba kwa kuwa bado yuko hai, ile kazi ambayo unataka aitimilize, Mungu bado hajaitimiza, na wewe unataka aikamilishe. Unataka Baba aikamilishe. Mama huyu unataka kazi ambayo umeianzisha ndani yake, unataka Bwana aikamilishe. Baba yangu, baba huyu unataka kazi ambayo umeianzisha ndani yake ukapate kuitimiza. Kijana huyu unataka kazi ambayo umeianzisha ndani yake, Baba unataka ukaikamilishe. Ninaomba Mungu wangu neema yako Baba kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Ninaomba Baba ukamshike mkono. Ninaomba Mungu rehema zako e Baba. Ninaomba Mungu umsamehe pale alipokuwa amerudi nyuma, pale alipokuwa ameanguka kwenye dhambi. Mungu wangu ninakuomba umsamehe. Lakini haya ni majira ya kutafuta uso wako Mungu. Huu ni wakati wa kukutafuta Bwana. Haya ni majira ya kukutafuta Mungu, hata utakapokuwa umetunyeshea haki. Baba, ninaomba neema yako juu ya mtumishi wako huyu ambaye alikuwa amekata tamaa. Baba, ninaomba Mungu ukampe nguvu ya kukutafuta wewe, ukamnyeshee haki yako e Bwana uliokuwa umeikusudia kwa ajili yake, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unasikia ndani yako ulikuwa umerudi nyuma, ulikuwa umekatishwa tamaa, ukaanguka kwenye dhambi, ninataka nikaombe kwa ajili yako. Mungu anataka akakufanye upya. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Ninaomba unisamehe, maana nilikutenda dhambi wewe. Nilianguka katika dhambi, nilirudi nyuma, nilikata tamaa. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase kwa damu yako takatifu, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu na kwenye mwili wangu. Ninakuomba e Bwana, unisaidie kulisimamia kusudi lako ulilolikusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Maana kabla sijazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yangu, wewe Bwana ulinijua. Basi ninakuomba unisaidie katika jina la Yesu, amen. Hebu ngoja nikuombee mpendwa msikilizaji wangu. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu aliyeomba sala hii pamoja nami. Kabla hujatuumba katika matumbo ya mama zetu, wewe Mungu ulitujua. Ulitujua ya kwamba unataka tukafanye kazi gani, Ulitujua ya kwamba unataka tukakamilishe mpango gani. Hili limekuwa ombi langu Baba kila siku. Nimekuwa nikikuomba Mungu ulitimize kusudi lako ambalo uliniitia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Ndivyo ambavyo Baba ninamwombea msikilizaji wangu huyu, ulitimize kusudi lako ambalo ulilikusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu kwa ajili yake. Baba, ile huduma ambayo ulikuwa umeikusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu kwa ajili ya ndugu yangu huyu, Baba ninakuomba ukaitimize. Wengine Mungu hawajui ya kwamba umewaitia kusudi gani, umewaita kwa ajili ya huduma gani. Baba yangu ninakuomba Roho wako Mtakatifu akawafunulie. Ninaomba Mungu ukachochee jambo hilo ndani ya mioyo yao, ukalifufue kusudi lako ndani yao. Baba ninaomba ukalifufue kusudi lako Mungu ndani yao. Wanatamani Mungu kujua wito uliowaitia. Mungu ninaomba ukapate kuwasaidia, wasije wakapoteza muda wao bure katika kuishi kwao hapa duniani, wasije wakapoteza muda wao bure katika kuenenda kwao hapa duniani, kama ambavyo maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wako Daudi katika kuenenda kwake hapa duniani na kulitimiza kusudi lake, vivyo hivyo nasi Mungu tunataka tulitimize kusudi lako ulilotuitia Mungu hapa duniani. Baba ninaomba ukapate kumsaidia msikilizaji wangu huyu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umenisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninaomba sasa Jumanne hii ya leo, endelea na maombi haya. Si maombi ya kufunga, ni maombi ya kawaida. Pata muda wa kumwomba Mungu akaendelee kufanya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yako. Mwambie Mungu akaendelee kuachilia neema hiyo ndani yako. Mwambie Mungu amesema tuombe lolote kwa jina lake Yesu naye atatutendea. Omba, omba Mungu akupe uamsho. Omba Mungu aachilie uamsho ndani yako na Mungu ataenda kufanya. Na hivyo ungana pia pamoja nami kesho majira kama haya tulioanza kipindi, tukaendelea kutembea tena katika kusudi hili hili. Tutaendelea kujifunza kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo. Kama utakuwa na jambo lolote yamkini unataka kujua kutoka kwangu, namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 3873. Mimi ninakutakia baraka za Mungu Jumanne ya leo. Unapoenda kwenye majukumu yako, Mungu aliye hai akakubariki, akakuepusha na kila aina ya balaa, akakuepusha na kila aina ya uovu uliokusudiwa mbele yako. Mungu akakuepushe na akabariki kazi ya mikono yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue.